Vinadaiwa kwamba huenda vikaongeza ushuru nchini. Na tusonge mbele. Kwa mara nyingine, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameanzisha mikakati ya kuimarisha muungano wa upinzani huku wanasiasa wakijiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Gachagua amezungumza wakati wa mkutano na wagombeaji wa chama cha DCP nyumbani kwake kwenye kaunti ya Nyeri, ambako ameahidi kushirikiana kwa vyovyote vile na upinzani ili kuibuka washindi kwenye uchaguzi huo. Aidha, Gachagua pia amepuuzilia mbali kauli za wapinzani wake ambao wamekuwa wakidai anaeneza siasa za chuki na ukabila. Clement Masombo ana maelezo zaidi.
Huku siasa za uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 zikiendelea kushika kasi, makazi aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ya Wamunyoro yamegeuka kuwa ukumbi wa kuweka mikakati ya siasa za upinzani. Gachagua amefanya kikao na wagombeaji wa chama cha DCP kama njia moja ya kuimarisha uungwaji mkono mashinani, huku akisema kuwa lengo kuu la upinzani ni kushinda uchaguzi ujao.
If Rigathi Gachagua has to make sacrifices to make Ruto one term and support somebody else, we must do it. So, you people, we must agree. If we'll be called upon to make sacrifices so that this man goes home, we must make those sacrifices. And I'll ask for your support. Nitaomba muniunge mkono. Afadhali mtu aondoke kwanza, tutapanga maneno mengine mbele. Si ndio?
Gachagua pia amekashifu wakosoaji wake wanaodai amekuwa akieneza siasa za chuki na ukabila, akisema kuwa tayari ameanza kushirikiana na viongozi kutoka maeneo mengine ya taifa.
Sisi tumetengeneza marafiki across the country. Huko kwa Ma tuko pamoja. Kwa Mijikenda tuko pamoja. Wakisii tuko pamoja. Wabaluya tuko pamoja. Wakamba tuko pamoja. Wakisii, Wakuria, we are good. So mimi nataka mkitembea, mtembee mumefungua shati kifua, knowing that your leader has successfully made friends across the country. And nobody can isolate this region. Hakuna mtu.
Ikiwa imesalia takriban mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, siasa za kuunda mirengo zinaonekana kushika kasi, huku wanasiasa wa upande wa serikali na wapinzani wakiwa mbioni kujipanga kwa kivumbi hicho.